Bana, mambo vipi? Yes, kama unavyojua kwamba Jonas Mkude alisimamishwa na timu yake ya Simba baada ya kubainika kuwa na utovu wa nidhamu. Basi hivyo kamati ya nidhamu imekaa chini na kubaini yafuatayo na kutoa adhabu. Jonas Mkude atozwa faini ya shilingi milioni 2, atakiwa kurejea kambini mara moja. Kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wake Seleman Kova imetangaza hukumu ya kiungo wa klabu hiyo Jonas Mkude ambaye alisimamishwa na uongozi kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa Kova, haya ndio makosa matatu aliyokuwa akituhumiwa kuyafanya pamoja na hukumu zake. Kosa la kwanza, kutohudhuria semina elekezi iliyohusisha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 1. Kosa la tatu ni kutokuripoti kambini siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2020 bila ruhusa. Katika tuhuma hizi kamati haikumkuta na hatia baada ya kamati kutothibitisha pasipo na shaka shtaka hilo. Maagizo: kamati imemtaka Mkude kurejea kambini mara moja kuendelea na mazoezi na asipofanya hivyo atakuwa amefanya tena kosa la utovu wa nidhamu. Faini iliyotozwa anatakiwa kuilipa ndani ya mwezi mmoja. Kamati imemtaka Mkude kuomba radhi kwa maandishi ndani ya masaa 24. Je, kwa makosa hayo ambayo yamebainishwa na kamati ya nidhamu ambayo inaongozwa na Seleman Kova mwenyekiti ambaye alikuwaga mkuu wa polisi mkoa wa Dar es Salaam. Je, unahisi kuwa ni haki, ametendewa haki mchezaji au la? Yes, toa maoni yako, drop comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Nyuma ya sauti hii ni mimi MaleB na hii ni MaleB TV. Ciao.